Morning, ladies and gentlemen of the press. My name is Abner Collins Mango, advocate of the High Court of Kenya. I'm joined together with Wakili Pius Oyo. Today we come and stand before you on behalf of Maendeleo ya Wanawake. This is an organization that was formed by some of us, our grandmothers, our mothers, in the year 1952. And as the word suggests, this was an organization formed to proceed and help our mothers and women prosper. Unfortunately, since the year 2014, when the incumbent chair, Rahab Mwikali, was elected in an AGM, there has never been any elections that has been held, and her term was to expire in the year 2019.
Yes.
Since then, there have been shambolic AGMs being held, and they have denied members the right to exercise their right to vote and choose the leaders they want.
Yes. True.
We have also had the like of Elizabeth Mayeka, who is the acting secretary, and Isabella Ndolo, who happens to be the niece of Rahab Mwikali.
She must go.
So this is an act of pure nepotism, and they have now made Maendeleo ya Wanawake family business.
Yes. They must go now.
This organization draws membership of more than 4 million women.
Yes. We are the members.
And at the heart of the city is Maendeleo House.
Yes.
Maendeleo House is where this organization is being held. This is where they are generating income, and they are using this income to frustrate these women. They are using this income to bribe their way and to manipulate records, including the land title deed, which from our sources we have been informed has been used to take a charge from a bank.
Yes. Yes.
And that money, I'm being told, up to 60 million. 60 million, 160 million has been obtained.
Yes. Yeah.
160 million. We are talking to the tunes of millions have been obtained, and the same is being used for personal gain.
Yeah.
This is not what these women subscribe to.
Oh, yes.
And what led to the building of Maendeleo House, by the way, is each woman contributing Kenya shillings, two Kenya shillings, because there were 4 million in number.
Imagine. Yes. Yeah.
That is to show the unity in numbers.
Yes.
Unfortunately, the same is now being embezzled and is at the whims and mercy of one Rahab Mwikali. We appeared before Justice Stella Mutuku today, and unfortunately, the matter was adjourned up to 21st of January. We have now taken over this matter as a matter of great public interest. Myself and my team who do public interest litigation matters will pick this up to ensure that these women get justice.
Justice to the members.
Justice to Maendeleo ya Wanawake.
Justice now. Justice. We need justice.
So I'll leave up to Pius to say something, then the officials. Something to say?
Good morning, members of the press. So just as my colleague has said, our mothers, our grandmothers are just seeking justice. They want their organization to be led in a just way.
Yes.
They want their constitution followed. The term for their chairman has been 5 years since 1952.
Yes.
But now from 2014, someone comes in and wants to stay in power there forever. We cannot allow that.
Tumekataa.
And the constitution of Maendeleo ya Wanawake has to be, they have to respect it. If we respect our own constitution as Kenyans, then I think these are some of the leaders that this country really do not need. We can't have our mothers, our grandmothers frustrated to this level. They have been in court for the last 11 years. We pray that they will get justice, because even our constitution abhors a longer period in terms of seeking justice.
Yes.
Our constitution actually provides for expeditious disposition of matters, and we believe that with us coming on board, They will get justice.
Yes. Yes.
Thank you very much and have a good day.
Justice now. We demand justice now.
Haya, mama.
Justice, justice.
Kwa majina naitwa Beatrice Karole. Kwa majina naitwa Beatrice Karole. I'm a live member wa Maendeleo ya Wanawake. Na siku ya leo we are standing here as members of Maendeleo ya Wanawake. We are tunasimamia over 4 million members from the whole of Kenya. Na tunasema hivi, we want justice. Rahab Mwikali, she amekaa kwa hii kiti, it's overdue. We are saying this, that the time is now to vacate for this seat. Tumechoka kama wamama. Tumechoka kama wamama. We want to order accountable. We want to order accountable kwa sababu she is overdue. Members, as members of Maendeleo ya Wanawake, we are also holding her accountable. We want to know hizi pesa yenye amekuwa akilipisha mali, the properties of Maendeleo ya Wanawake ziko wapi? We say no to corruption. She is very corrupt. Not corruption.
No to corruption.
Not corruption.
No to corruption.
We demand accountability now. Na tumesema uchaguzi, yani we are saying this. Leadership yake iliisha 2019.
Yes.
We demand justice now. Viva women of Kenya, viva.
Viva!
Viva women of Kenya, we viva.
Viva!
Justice for us now.
Justice. Mwikali, Mwikali.
Thank you.
Mwikali, go Mwikali.
Hamjambo wote. Majina naitwa Monica Nasiali, life member wa Maendeleo ya Wanawake, na hasira nyingi zaidi sababu hatujui Maendeleo ya Wanawake vile ina operate siku hizi. Sijui katiba ni gani, lakini katiba yenye tulipitisha ni mtu anakaa miaka 5, we re-elect another person. Since 2014 to date, Rahab hajatoka. Sasa sijui ni force gani anaitumia. We want to know that force. Election must be done. Jili Maendeleo ya Wanawake ndio hiyo nyumba isimame hapo ionekane vile iko. We contributed. Our old mamas huko nyuma wali contribute. Our money ndio ina operate hapo. Hizo rental houses zenye zinakaa hapo hivyo kwa Maendeleo ya Wanawake, tunataka kujua huyu mwanamke anaipelekanga wapi, na operation ya hiyo ofisi inafanywa na kina nani? Because tukiingia deep inside tunakuta ni family. Is Maendeleo ya Wanawake ilitengenezwa ya kutusaidia sisi ama ya family? People are sick who contributed to Maendeleo ya Wanawake, no support. Wengine wamekufa, Maendeleo ya Wanawake haijai wa support. Nataka niulize serikali tu kama mnasikia, asikuje kwa hizo ofisi zenyu kama anapeana mamilioni akaribishwa na wamama wanaumia. Floods ilifanyika hapa. Churches contributed. Rahab our mother mwenye amebeba mamilioni zetu hakukanyaga hapo kama ushahidi wa mama. We want to know what Rahab is doing there. Na kama hiyo ni justice, hata tutatoka wamama all over Kenya tubomoe hiyo nyumba ikae chini. We are going to destruct that house. If seriousness itachukuliwa, hiyo maendeleo ya nyumba haitasimama hapo. The government should know that. Na inastahili waingilie ndani, waone wale nasikia sijui wanaitwa majudges, sijui wa what, what, what. Waangalie what Maendeleo ya Wanawake is doing for us. Other women are sick here. Their money is there. Rahab is just comforting himself, paying himself 500 and something thousand salary, eating our money every month. We cannot allow that.
We can't.
We can't allow that. Rahab must go. Enough is enough for Rahab. If the government won't partake it, we are going to mobilize all Kenyan women.
Yes.
We are going to destruct that house to fall down. It is better we don't have Maendeleo ya Wanawake house in the city. Ikae kama city ya yetu haina nyumba yenye inaitwa Maendeleo ya Wanawake kama haitatusupport.
Oh yes.
Mimi nishagonjeka mwezi 3 kama sijaamka na hakuna usaidizi, niko tu hapo, hakuna mwenye anaweza nisaidia. Na sasa mimi nasikianga ati kuna maendeleo ya wanawake, nilikuwa nasikianga tukakuja Na hakuna kenye tunapata, mnakaa tu, mnakaa tu, mko tu hapo. Sasa mimi nashindwa, hii maendeleo tutaendelea ama tutakaa tu hivyo tu?
Akupe pesa zako.
Pesa zangu sioni.
Hata si awache, lakini akupe zako.
Ape zako.
Kwa mama musilale.
Sir.
Lale lale wa mama musilale, bado mapambano mapambano mapambano.
Wamama musilale.
Lale lale wa mama musilale, bado mapambano mapambano mapambano, bado mapambano.
Pesa za wagonjwa zirudi.